Bwana fresh mzima kabisa.
Mzima? Unaitwa nani na shabiki wa wapi?
Naitwa Lasi Yanga Tanzania, shabiki wa Yanga.
Shabiki wa timu gani? Lakini una jezi za Kaizer Chiefs.
Jezi Kaizer Chiefs kama sababu vile. Kwanza kabisa napenda kuipongeza Simba Sport Club kwa hatua iliyofikia, ni hatua nzuri ya kimichezo. Unaona bana, kimichezo, kibinadamu, mpira unaangalia kwenye dakika 90, mpira unaangaliwa kwenye maamuzi. Kama mpira ukienda kwenye maamuzi vizuri, unajua kipimo cha timu pinzani iko vipi. Lakini kama maamuzi yako mabaya, unajua timu fulani ina mapungufu fulani. Lakini mimi kwa mechi ya leo hii naipongeza Simba, imecheza mchezo mzuri sana, imefanya makubwa makubwa mengi, lakini hiyo mengi wameshambulia, lakini hawajapata bahati ya kushinda magoli mengi. Lakini Kaizer Chiefs na Simba naona hawajapichana sana, kwa sababu Simba makosa waliofanya kule South ndio yaliyowakosti kufanya yaliyowakosti kuruhusu magoli 4. Kwa hiyo basi kama Simba wangejisaisha kufanya makosa kule South, wasingeshinda wani wa South hawa Kaizer Chiefs wasingeshinda magoli hata moja.
Kwako unasemaje?
Mimi kwangu huyu hapa, huyu shabiki wa Utopolo kwangu mimi anisumbui.
Amekupa big up lakini.
Mimi kwangu anisumbui. Kazi ya mtu wa mapokezi naijua mimi, hata mwenyewe unaijua. Ajui kesho endelea chumbani. Mwache endelee kupokea, lakini kitu chumbani kiendelea kuandaliwa na atashuhudia mwisho wa siku kitu kinatolewa nje. Ninakwambia nimemaliza.
Kwa hiyo mnajiandaa na tarehe 3.
Na msubiri tarehe 3. Tarehe 3 huyu anajua kilichoendelea chumbani, nitakuja kumwambia siku ya leo. Nakwambia tarehe 3 nitamtafuta hapa nimueleze kitu cha chumbani. Yeye kazi yake mwache endelee kupokea, mapokeo huyu kazi yake ni mapokezi. Kicho chumbani akijui kinachoendelea.
Ngoja.
Ila tarehe 3 tutafuteni, nitakuja kumueleza kitu cha chumbani na atakishuhudia. Na atahadisia.
Tutawatafuta.
Tutawatafuta.
Tarehe 3.
Asanteni, asanteni, asanteni.
Kwa wapi?
Mapungufu kwa kweli naweza nikasema hakuna. Simba kwanza nashukuru kwanza kwa kuipenda Simba Sports. Sijuti kuipenda Simba Sports. Nashukuru sana kuipenda Simba Sports Club. Yaani Simba inapoenda popote, mi hata kama mi kazi yangu ni bodaboda. Naitwa Juma Yusuf Masasi wa Tabata Mawenzi. Kazi yangu bodaboda, lakini nikishasikia Simba anacheza, kwa kweli pikipiki na paki. Hata kama na abiria yangu sipakii kama saizi. Abiria wote wanapiga simu, wanapigia simu nimezima, nakuja kuangalia Simba. Simba ndo burudani yangu. Hata msosi sili. Simba imecheza vizuri. Kwa kweli kiwango ni kizuri, ila saizi tuna hasira zetu zote tunaelekeza utopolo. Hawana uzalendo.
Kwa nini hasira msingeelekeza leo?
Hawa tumeshawaona, tulikuwa tuna kama tunawapima, lakini sasa tumewasikilizia, tunaona wenyewe wanajileta. Sasa tunaenda kuwaua, uwezo hawana.
Mmewapima lakini mmefanya vibaya.
Bado wajipange na timu yao, eti wanashobokea.
Wale wameshindwa kupewa fulana timu yao, wao wanakuja
Wanatenga vikombe, chai si yao.
Kwa hiyo tatizo ni kwa mashabiki wa upinzani wenu, sio?
Tatizo kwa mashabiki wa wapinzani wetu. Sisi tuko vizuri, tunajikubali sana Simba kwa kweli, sijutii kushabikia Simba. Anayeshabikia Yanga na mshangaa. Kwanza akajitathmini.
Bana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa, inakuwaje?
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga, naitwa Omari Yanga.
Kwa nini usisapoti Simba?
Tumekuja kuangalia burudani. Kwa sababu tumekuja kuangalia burudani, tutegemea ile meza ya samaki itadondoka niokote hata nikapike ugali, imeshindikana. Lakini kitu ninachoweza kukisema, nawapongeza sana Simba kwa hatua waliofikia. Kwa sababu ni moja ya hatua nzuri, mchezo ulikuwa mzuri. Umeona, tumeona akacheza akapata goli 3, sio mchezo katika goli 4, lakini hiyo ilikuwa ni chachu kwao. Ina maana wale walicheza walikuwa na wamedefense nyuma, walikuwa wanasubiri waje wachukue mali, lakini wamejitutumua kuonekana kuonesha ukakamavu katika timu za Tanzania. Wamecheza vizuri, nimewapongeza, lakini haikuwa bahati yao. Wamekosa nafasi nyingi mno kupita maelezo, lakini naona haikuwa bahati yao. Wajipange, mechi zinazokuja zipo, kwa sababu Yanga akishabeba hii ndoo unajua ataingia, kwa sababu wameshatafuta nafasi zao, wanaweza wakaendelea. Kwa hiyo wajipange zaidi, lakini bahati haikuwa kwao.
Pamoja.